Naam, hali gani mwanafamilia wa Mapro TV, karibu sana katika segment ya kimichezo, sehemu pekee ambayo tunaangazia habari kemkem za michezo ambazo zimejiri na kumake headline, lakini pia zile ambazo zina trendi mitandaoni. Nikusihi tu kubonyeza neno subscribe, utakuwa umefanya vyema sana kuungana na familia ya Mapro TV. Katika segment hii leo hii bwana, tunaangazia kile ambacho amekiongea kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Yanga ambaye kwa sasa ana act kama kocha mkuu kutokana na kutokuwepo kwa kocha mkuu, ambapo kulikuwa na kocha mkuu Romain Folz ambaye ameweza kuvunjiwa mkataba wake kutokana na timu hiyo kutofanya vizuri. Sasa siku ya kesho kuna mchezo ambao utakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Silver Strikers kutoka kule nchini Malawi, na ni mchezo wa marudiano katika hatua ya mtoano wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League, ambapo katika mchezo wa awali Young Africans walikubali kupoteza mbele ya Silver Strikers kwa goli 1-0. Kesho Jumamosi ni mchezo wa marudiano ambapo Young Africans wanatakiwa washinde kuanzia goli 2 ndipo wasonge mbele, ama ikitoka wakishinda goli 1 basi wataenda katika hatua ya matuta na kumpata mshindi ambaye ataenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League. Sasa kitu ambacho kocha huyo amekiongea ni kitu ambacho kinaonesha matumaini makubwa sana ya ushindi wa Dar es Salaam Young Africans siku ya kesho. Kwanza amesema anawahitaji mashabiki wafike uwanjani kwa wingi sana. Anahitaji mashabiki ambao watakwenda kuonesha morali na hari ya kuwawezesha wachezaji wao wacheze katika ile mudi ambayo wanayo. Kiukweli anasema wamekuwa na session mbalimbali za mazoezi na mazoezi wameenda vizuri, lakini kulikuwa na wachezaji kama wawili ambao walikuwa na majeruhi, lakini kwa sasa wako vyema kabisa. Kwa hiyo amewataka mashabiki wafike, lakini alichosisitiza ni kwamba kesho waende kushuhudia ushindi. Si kwamba wanaenda kupambana, bali wanaenda kushuhudia ushindi kwa sababu wamejiimarisha kila idara, wamejiimarisha kila sekta, na naamini kwa uwezo waliokuwa nao wachezaji wa timu ya Yanga, kesho ushindi ni wa mapema kabisa, lakini pia wanaenda kushinda mchezo huo kwa magoli mengi sana, kwa mujibu wa kocha huyu, ambapo alimeeleza hivyo kwamba anawahitaji mashabiki wa Yanga wafike uwanjani kwa wingi, kwani Young Africans wana uhakika wa kushinda siku ya kesho. Kwa hiyo wanachohitaji tu ni support ya mashabiki, ili mradi kuwapa morali na modi wachezaji wa Yanga katika kuipambania timu hiyo, lakini pia katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo hayo ndiyo yamejiri leo katika press conference ambayo imefanywa kabla ya kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Silver Strikers, ambapo kocha huyo ameonekana akiwa na morali, lakini pia ameonekana akiwa na matumaini makubwa sana ya Young Africans kufanya vizuri, na hili inawezekana likawa ni kama chachu kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu endapo mwalimu mwenyewe ana uhakika wa ushindi, sasa shabiki unakuwa na wasiwasi gani? Ni jambo tu la kuamini, ni jambo la kufika uwanjani kwenda kuwapa support wachezaji wenu ili muweze kupata ushindi na kusonga katika hatua inayofuata. Una maoni gani kuhusiana na kauli ya mwalimu kujipa matumaini makubwa sana ya ushindi siku ya kesho mbele ya Silver Strikers ambao walishawahi kupoteza mbele yao? Tuandike maoni yako kwenye comment section ili usipitwe na matukio mbalimbali ya kimichezo, lakini pia matukio kadha wa kadha ambayo yanajiri na kumake headline katika mitandao ya kijamii, lakini yale yote ambayo haujasikia kwingine utakuwa unapata nafasi ya kuyasikia hapa. Nini maoni yako kuhusiana na kauli ya kocha wa Yanga? Tafadhali drop comment kwenye comment section, usahau subscribe, kulike na kushare video zetu ili na wengine wapate nafasi ya kuja kuzitazama.